Tunautazama vipi mchezo huu Josephat Maira? Inawezekana ukawa mgumu zaidi au unaweza ukawa mrahisi kwa timu mojawapo kuweza kupata ushindi kirahisi.
Kwa uzito,
Hapo nawazungumzia Yanga sasa, kwa sababu inafahamika Dodoma ni timu ambayo iko daraja la kati, lakini Young Africans ni daraja la juu.
yes, kwa uzito wa timu zote mbili unaiona Yanga ikiwa na nafasi kubwa kupata matokeo, kwa sababu hata ukijaribu kureview kwenye michezo sita iliyopita nyuma, Dodoma amefunga michezo yote na ni mchezo mmoja tu ambao aliweza kufunga magoli, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kushinda magoli 4-2, si ndio? Kwa hiyo kimatokeo ama kihistoria tayari Yanga yupo kwenye nafasi kubwa kuweza kupata matokeo,
Nafasi kubwa ya kushinda.
Na sio na tangu dunia iumbwe bwana, Dodoma Jiji hawajawahi kumfunga Yanga.
haja kumfunga Yanga.
Toka dunia iumbwe.
Katika mechi toka dunia iumbwe, Dodoma Jiji hajawahi kumfunga Yanga. Kafungwa kama mechi 9 na ushindi wake ni sare moja ambayo aliipata.
Na ukiangalia pia kwenye mwenendo ama kwenye trend ya ligi msimu huu, Dodoma kwenye michezo 10 ameshinda michezo miwili tu, amesare minne, amepoteza minne.
Lakini ukiangalia umecheza michezo 6 iliyopita, Dodoma alifungwa, alipoteza michezo 6. Kwenye michezo 6 alipoteza mitatu, akatoa draw 3, lakini mchezo wa tarehe 22 Januari alishinda goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons.
Yes, sasa kwenye ameshinda mia, amesare minne, amepoteza minne, ana alama 10 peke yake na yuko nafasi ya 11.
Kwa kwenye michezo 10 ameshinda miwili. 10 peke yake, yeah. Yeah, kabisa.
Yanga alama 19, michezo tisa, tisa saba, michezo saba, yes.
Michezo 7. Na Young Africans ile akifanikiwa kushinda maana yake anaenda pale juu kileleni akiwa na pointi 22.
Yes, anakuwa na pointi 22, Mbeya JKT Tanzania ana pointi 21, si ndio?
Juu ya JKT Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo ambao Yanga ana possibility kubwa kuweza kupata matokeo kutokana pia na trend ya Dodoma, si ndio? Kwa sababu Yanga kwenye michezo saba aliocheza ameshinda sita, amesare mmoja, si ndio?
Yeah.
And then Dodoma trend yake unaiona. Kwa hiyo ni mechi ambayo obvious Yanga anakwenda.